Dozen Selection.
Tupo kitani sahihi kupitia Dozen Selection Minute Advance ya 2, na leo tupo na special guy ambaye anaitwa DJ DJDommy. By the way, nataka nikwambie kwenye Castle Hip Hop Unlocks 2019 DJ DJDommy aliintroduce jambo lake tofauti na ma DJs wengine. Jamaa alikuwa anapiga na band, yani anapiga acapella pamoja na band. Ile issue imewachukua watu wengi na most of guys wamekuwa na appreciate ambacho amekifanya kwenye Castle Hip Hop Unlocked. Ni aje bro?
Inakuwaje?
Mzuka.
Mzuka sana mzee baba, shwari.
Hivi una boost vipi vibe yako unapokuwa stage?
Mimi nikionaga watu nachanganyikiwa. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akasema bwana, mbona Omi tulikuwa tunaongea hapa umekaa huko cool nini, lakini kwa nini ukipanda pale unakuwa na energy tofauti? Nikionaga watu waga nachanganyikiwa. Na tatizo moja, sipendi kuona show iko down. Yaani waga si naonaje yani. Yaani naona kama hapa kitu hakiko sawa. Kwa inabidi hao watu wavaibiki, hao inabidi watu wanyanyuke ili at least kile kiingilio chao ambacho wamekilipa wanakuwa wanakitumia vizuri.
Nachotaka kujua ni kwamba ulianza vipi ku experience kwamba ukipiga na band kwenye stage watu watakuwa na vibe?
Of course natembea tembea sana. Nadhani na exposure pia, na kwa sababu sasa hivi ma DJs wako wengi, kila DJ anapiga, kila DJ ana scratch, nyimbo ni zile zile, hit song ni zile zile. Kwa hiyo unafanyaje kitu cha ziada ili kuongeza thamani kwenye kazi yako, ili hata client wakati anakuja mbele yako anakuwa anakuuliza kwamba kwa nini nimchukue DJDommy? DJDommy ana package hii 1 2 3. Kwa nini DJDommy? DJDommy ana kitu hichi 1 2 3. Kwa nini DJDommy? Yaani kitu ambacho kitanitofautisha mimi na watu wengine. Yep.
Umekuwa international DJ kwa credit hiyo umepewa. By the way, mimi nakupongeza pia. Lakini umekuwa unakula deal nyingi sana. Kila deal DJ DJDommy ni nini? Mazingira unaotengeneza kwa sababu ya unakuwa na ukaribu sana au kuna management ambayo inakusaidia hilo?
Of course kuna management, kuna na timu yangu Kevin kama manager, lakini pia nadhani kufanya vitu tofauti. Unajua kitu ambacho kinakusababisha wewe uonekane ni utofauti. Kwa sababu kwa nini mchukue ile tu? Kwa sababu labda ana kitu fulani tofauti. Kila client, kila bidhaa inataka kufanya kazi na mtu ambaye ni tofauti ili kusababisha ile brand yake ifanyaje ionekane. Yeah, nadhani ni hicho tu, kufanya kitu tofauti na watu wengine.
Uliweza kumash up vizuri na band, umepiga band na Eze na watu wakakubali sana hiyo style ambayo umeitumia, si ndio? Ilikuchukua muda gani sasa kuanza kuimaster na kuifanya on practical way?
Mimi na Eze tuna chemistry ambayo ilijengwa kwenye Fiesta. Shout out kwa my boss marehemu Ruge, aliona kitu fulani mimi na Eze tunacho. Kwa hiyo tukawa tumeanza kupractice tangu kipindi cha Fiesta. Lakini sasa hivi tulipata changamoto fulani hivi kwa baadhi ya client wakasema tujaribu hichi kitu. Of course ni club hii Groove It. Nafanya nao kazi huu mwaka wa 3 sasa hivi. Kwa wakasema tufanye kitu fulani tofauti. Mimi ndo nikafikiria ile idea. Kwa kiukweli ilituia gharama kwa sababu ukienda sehemu ya mazoezi kwa session kwa lisali moja tunalipa 20,000. Kwa hiyo tukifanya kwa masaa 4 ni 80,000 na tunafanya hivyo karibia wiki nzima. Kwa hiyo 80,000 izidishe mara 5. Kwa hiyo ilitutoka hela sana, lakini kwa sababu tulikuwa tunatafuta kitu kizuri ndio maana ikawa hivyo. Ni kitu ambacho tulianza kukifanyia practice muda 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 mpaka sasa hivi tumeanza kukifanya kwenye stage. Yep.
Na hii itakuwa ni mwendelezo kwenye kila show yako itakao kuwepo au ni special request package?
DJ DJDommy atabiriki. DJ DJDommy anaweza akaja na kitu chochote. Huwezi jua huko zinapokwenda, ukaja nimeona nimevaa mavazi ya LED. Ona vipi bwana DJDommy ndo kafanya hivyo. Kwa hiyo napenda sana kufanya vitu tofauti na kusurprise. Inaendelea, lakini itategemea pia na mtu anatakaje, event yake na dau linatokaje. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Lakini ni kitu ambacho ni cha muendelezo, kitaendelea. Yep.
Kuna DJs wakubwa wengine huwa wanaenda na upepo wa brand, au sio? Kama brand yako imekuwa kubwa sana, DJ DJDommy, international DJ, unapata credit hizo. Jambo gani lingine ambalo unalifikiria mbali na performance litoke kama brand? Tumeona kuna Born to Shine ya Dozen, tumeona kuna African Boy na nini. Hatuzungumzii kwenye swala la mavazi tu. Wewe ni DJ, unaweza kuwa na headphones zako, unaweza kuwa na nini. Plan ikoje mwaka huu?
Kwa kweli umeniwahi, na huu ulikuwa ni mwaka mahususi na mwaka husika kabisa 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 kabisa. Na of course tulikuwa tumeshaanza kwa baadhi ya vitu kama viwili, lakini naomba niseme kitu kimoja. Hii itakuwa exclusive kwenye Born to Shine na kwenye Born to Shine na Dozen Selection kwa ujumla, kusema hiyo brand, lakini kwa sasa hivi siwezi kuizungumzia. Lakini yani umepiga mule mule ambapo yani do yani we genius. Yeah.
Kuna jambo ambalo la kuboa kwa local DJs wengine ambalo unahisi kwamba wakiachana nalo wanaweza kujibrand wenyewe na kukaa kuna DJs ambao wanathaminiwa?
Bwana.
Mwana mzee wangu bwana. Hilo swali liko technical, lakini mimi waga nasemaga siku zote mi sipendi mashindano, yani ushindani, yani tu kila mtu afanye kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wake kukifanya ili tuendelee kwenda kwenye game yetu. Unajua sometime tukibase sana kwenye kushindana, game inakuwa haiendi mbele, kwa sababu ili mimi nikushinde maybe natakiwa labda nikuvute shati urudi nyuma ili we uende. Kwa hiyo sometimes hakuna haja ya kushindana, ni kila mtu tu afanye kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake, then hivyo.
Kuna mtu anaamini DjDommy si mrahisi sana kukubali show kirahisi na ni expensive DJ, is it?
Sasa hiyo imekaa kibiashara, nadhani meneja yangu Kevi anaweza akalizungumzia. Lakini mimi ni mtu ambaye nafanya kazi na watu wote. Yeah.
Bana, shukrani kwa muda wako, lakini pia big up.
Asante sana, nashukuru sana. Shout out kwa nyie pia Dozen Selection. Unajua kwa hivi vitu ambavyo mnavifanya kiukweli, mnafanya game inaenda mbele, entertainment inachangamka, kwa sababu unajua sio online TV zote ambazo wanaweza kamoja mtu kama DjDommy, lakini nyie mnafanya hivyo, mnadea. Kwa hiyo shout out pia kwenu, tunawashukuru pia kwa kupeleka message kama hii.